Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana sana. Mimi ni mwalimu jamani, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tutaenda kwa staili ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kwa staili ya kujifunza. Tutaona maana ya unyenyekevu ni kitu gani. Unaposikia mtu ni mnyenyekevu, maana yake ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya unyenyekevu ni nini? Lakini mtu mnyenyekevu ni nani? Je, unyenyekevu ni tabia au sio tabia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kujifunza maana ya unyenyekevu ni kitu gani. Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha, ni ile hali ya kujishusha pale ambapo mtu anakuwa na uwezo, anakuwa na sauti, anakuwa na cheo fulani, anakuwa na mamlaka fulani, lakini anawajali watu wengine kuliko kujijali yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu wanapopata vyeo fulani ama watu wanapokuwa na mamlaka fulani, huwa mara nyingi sana ni ngumu watu hao kushuka au kujiona kwamba watu wanaowaongoza au walionao ni bora kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi ukiwakuta watu mtaani wana vyeo fulani, ukimkosea tu mtu kitu kidogo, anakwambia unanifahamu mimi ni nani? Au unajua mimi ni nani? Hilo neno huwa sio geni sana. Ukisikia mtu anasema unanifahamu mimi ni nani, hata kama umemkosea kwa bahati mbaya. Sasa mtu mnyenyekevu ni mtu yule mwenye hali ya kujishusha, anakubali kushuka licha ya kwamba ana cheo fulani, licha ya kwamba ana mamlaka fulani, licha ya kwamba ana sauti fulani kwenye jamii inayomzunguka, lakini anajishusha na anaona watu wengine ni bora kuliko yeye mwenyewe. Unyenyekevu ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu ni tabia. Si mnanielewa vizuri? Si mnanielewa vizuri? Unyenyekevu ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo. Ukimtazama unasema kwa kweli yule mtu ni mnyenyekevu. Yaani haina haja ya mtu mwingine kuambia bwana yule mtu ni mnyenyekevu. Yaani ndio tabia yake jinsi alivyo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona habari za Yesu Kristo alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba wajifunze kwake, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo, tabia ya Yesu Kristo. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba mjifunze kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukiwa na watoto kwa mfano wawili, mmoja ni mnyenyekevu, mmoja ni mwenye kiburi, utampenda yupi? Utampenda mnyenyekevu. Yule mwenye kiburi, kwa sababu ni mwanao pia utampenda, lakini hautampenda kwa kile kiwango ambacho unampenda yule ambaye ni nani? Ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anatuambia tujifunze kwake, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri sana kama kumfundisha mtu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri sana kama kumfundisha Yesu Kumfundisha mtu kwa matendo. Mtu akiona jinsi unavyoenenda anaweza akavutiwa naye akabadilika. Yesu anasema mjifunze kwangu. Alikuwa anatembea na wanafunzi wake miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitembea na wanafunzi wake miaka 3 na nusu kwenye ile huduma aliyokuwa amepewa na Mungu. Lakini wanafunzi walikuwa wanamuona jinsi Yesu alivyokuwa anaenenda. Wanafunzi walikuwa wanajifunza kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanajifunza kwa nini? Kwa vitendo. Wanaona jinsi Yesu anavyoenenda, jinsi Yesu alivyokuwa mnyenyekevu, jinsi alivyokuwa anaudhiwa lakini ananyenyekea, jinsi alivyokuwa na mamlaka kubwa lakini alikuwa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanafunzi walijifunza kwa Yesu kwa ule unyenyekevu waliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema hakuna kitu kizuri kama kujifunza kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake wajifunze kwake, na kweli walijifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona shahidi ilikuwa ni Petro. Kipindi Yesu anaenda kusulubiwa, hata wale watu wanamwambia Petro, hata kutembea kwake anafanana na nani? Na Yesu. Hata kunena kwake au kuongea kwake anafanana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo ina maana walijifunza kwa vitendo, walijifunza kuwa wanyenyekevu. Wanamwona jinsi Yesu alivyokuwa ananyenyekea, nao walikuwa wanyenyekevu vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anataka tujifunze kwake kwamba sisi tunatakiwa au tunapaswa kuwa wanyenyekevu mbele zake na mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu ni tabia ya Yesu au ni tabia ya Mungu mwenyewe, kwamba Mungu mwenyewe ni mnyenyekevu. Kwa hiyo anataka watu wake wawe wanyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nimesema unyenyekevu ni tabia ya kimungu. Mungu anapoweka ndani yako karama, anapoweka ndani yako huduma fulani, ili huduma yako iweze kustawi, ili karama yako ambayo Mungu amekupa iweze kustawi, unapaswa uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutaka uwe mnyenyekevu mbele, usikubali kushuka mbele zake, ili Mungu aweze kukuongoza, ili Mungu aweze kukusaidia ufike pale mahali ambapo Mungu amekusudia wewe ufike. Watu wengi ambao Mungu anaanza kuwainua taratibu kidogo, hata kimaisha, inafika mahali wanaanza kumsahau Mungu, wanaanza kujiinua, wanasema akili zangu au elimu yangu imenifikisha hapa. Mara nyingi Mungu huwa anawashusha. Mungu huwa anafanya anawashusha, kwa sababu Mungu siku zote anapenda mtu mnyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ni tabia ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Tutaangalia faida za mtu mnyenyekevu. Faida ya kwanza mtu mnyenyekevu, kwa Mungu huwa anamuinua mtu mnyenyekevu sana. Mungu anainua watu wanyenyekevu. Mungu hawezi kumuinua mtu mwenye kiburi, kwa sababu kinyume cha neno unyenyekevu ni kiburi, kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, kujiona kwamba wewe bila wewe kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Mungu huwa siku zote anasema anapinga wenye kiburi, bali anawapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika Petro wa kwanza 5:6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akawakweze kwa wakati wake. Neno kukwezwa maana yake ni kuinuliwa. Mungu anataka tuwe wanyenyekevu ili apate fanya kutuinua kwenye huduma tulizokuwa nazo, kwenye karama tulizokuwa nazo, kwenye biashara tulizokuwa nazo, kwenye kazi tulizokuwa nazo. Mungu anataka sana tuwe wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutolee mfano, una bosi wako kazini amekuajiri, alafu wewe siku zote ni mtu wa kiburi, anakwambia fanya hili, haufanyi, fanya kazi hii, haufanyi. Hivi bosi atakupenda kweli? Eh? Bosi atakupenda? Hawezi kupenda, kwa sababu ndani yako anajua kuna kiburi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Au kuna baadhi ya vyeo huwezi kupanda kwa sababu ndani yako kuna kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya zile privilege huwezi kupata. Kuna baadhi ya vipaumbele huwezi kufanyaje kupata kwa sababu ndani yako kuna kiburi. Sasa Mungu kwa Mungu nako ni hivyo hivyo kwamba Mungu anakuangalia, anakupa kidogo kwanza. Akiona kiburi kinanyanyuka, Mungu anakushusha. Kwa sababu anajua akikupa kikubwa zaidi huwezi kukaa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakitumia kwa ajili ya kunyanyasa watu wengine.